Shule hii ilianza kujengwa kwa nguvu za wananchi wa mtaa wa Majengo mwaka 2022 kutokana na uhitaji mkubwa wa shule. Ujenzi ulianza kwa kujengwa vyumba vitatu vya madarasa na ofisi moja. Pamoja na manufaa hayo ya mradi, bado kuna changamoto ndogondogo zilizojitokeza ikiwa ni pamoja na upungufu wa madawati 196 kulingana na idadi kubwa ya wanafunzi waliopo shuleni.
Niwahakikishieni serikali tutashirikiana na mkuu wa wilaya Nyamagana kwanza kutengeneza mpango mkakati utakaopelekea maboma yote ambayo yameanzishwa na mkuu wa wilaya kuweza kukamilika ndani ya muda mfupi. Na mimi kupitia mfuko wa mkuu wa mkoa basi nitachangia madawati 50 ili kuunga mkono jitihada za wananchi wa mtaa wa Majengo. Kwa mantiki hiyo pia swala la uzio nimelisikia na tutalifanyia kazi. Swala la umeme sasa hii ninaelekeza TANESCO na mmiliki wa hii shule ambaye ni halmashauri ya jiji la Mwanza washirikiane wahakikishe umeme hapa umewaka tena haraka iwezekanavyo, kwa sababu umeme ninauona wala hauko mbali ule pale. Kwa hiyo mimi ninawapa ndani ya siku 14 umeme hapa uwake. Mkurugenzi TANESCO, ndani ya siku 14 mniambie umeme umefanya nini, umewaka. Sasa wale wasiotekeleza maelekezo ya viongozi, ukiwa mkaidi hutofaidi mpaka siku ya Idi. Lakini pia serikali haichezewi, kinachochezewa ni ndevu. Wewe ukiwa umeshiba chezea ndevu zako, usichezee maelekezo ya serikali. Kuchezea maelekezo ya serikali ni kuchezea sharubu za simba. Kwa hiyo TANESCO na mkurugenzi, haya ninayoyasema, sitaki nije hapa niambiwe na wananchi kwamba maelekezo yako hayajatekelezwa. Hiyo itakuwa ni utovu wa nidhamu. Ndani ya siku 14 nimejiridhisha, nimeona umeme uko jirani na inawezekana. Fanyeni hivyo ili wananchi hawa waone serikali yao ikiambiwa ni kweli serikali sikivu.
Shule hii inatusaidia kupunguza ukatili wa watoto pale watoto wanapotoka maeneo ya hapa karibu na kuweza kuja maeneo ya hapa shule ambapo ni karibu na nyumbani. Tofauti na tulivyokuwa watoto wetu wanaamka usiku wanaenda kwenye shule ya Mkolani kule ambako ni mbali, na usiku unakuwa wanaweza wakafanyiwa hata ukatili, na watoto wetu saizi anaweza akafanyiwa ukatili na wala asiseme. Kwa hiyo tunawashukuru sana mwenyekiti wetu. Kwa upande wa Majengo, ukatili umeshawahi kufanyika maeneo haya ya shule. Mtoto mdogo alikuwa anatoka shule akafanyiwa ukatili, lakini hatujawahi kusikia sana sana ukatili mwingi, lakini tunamshukuru Mungu kwamba tumepata shule ya karibu. Sasa watoto wetu walio wadogo wanasoma mahali hapa, hawana tena usumbufu, na hata sisi wazazi hatuna pressure tena.
Kuna wanafunzi wengine wadogo ambao kutoka huku mpaka shule ya msingi Ibanda ni mbali, ndio wakaona kwamba kwa sababu eneo lipo, wakaanza kuchangishana ili kusudi wasogeze maendeleo karibu na wananchi, ili kusudi watoto wapate huduma karibu na eneo. Tunaiomba serikali huduma ya kwanza maji, kwa sababu maji ndiyo uhai. Mkiwa na maji, kwa sababu huduma ya afya imeshasogezwa karibu, sio mbali sana kutoka hapa kwenye huduma ya afya. Lakini cha kwanza tunaiomba serikali iangalie kipaumbele, halafu na kitu kingine, hii shule iwekee uzio.